Tunataka manispaa tuliamshe. Ninajua mwanzo si rahisi, bado kuna watu wanajivuta, hasa watumishi wenzangu. Kwenye tamasha lijalo nitakuwa mkali kidogo, kwa sababu nitawakumbusha wakasome Warumi 13, inasema utii mamlaka, na ni imani yangu kwamba next time wataitikia. Lakini kwa walioitikia leo, nimechukua orodha na nina kazi nayo. Kwa wale ambao hawakuitikia pia nina kazi nao. Kama mnavyofahamu, sina hakika kama tuna wanafunzi wa kidato cha 4 hapa. Kama wapo, wala sio kosa, mmechangamsha akili. Najua baadaye mtarudi shuleni mkiwa mmechangamka, mtulie, mfanye revise ya mwisho. Nafikiri kuhitimisha elimu yenu ya elimu ya sekondari, si ndio? Kwa hiyo niwatakie heri wanafunzi wote, lakini pia niwatakie heri wanamichezo wote. Na sijapata tu muda, ni kwa sababu ya mwingiliano wa majukumu mengi, lakini kusudio langu ni kukutana na wakuu wa taasisi wote na kuliwekea msisitizo jambo hili, watushike mkono manispaa. Tuna advantage kubwa kwamba taasisi nyingi za kitaifa kwa level ya mkoa ziko hapa. Hatuna sababu zisijitokeze. TRA, TTCL nafikiri, NSSF, PSSSF na mashirika mengine, ofisi ya mkuu wa mkoa, kuna watu wapo. Tushikamane, tuimarishe afya zetu, lakini tushikamane pia kuongeza umoja wetu kwenye kulitumikia taifa letu. Kwa hiyo huu ni mwanzo, ninajua haujaitikiwa sana, lakini huko mbeleni mimi nina matumaini. Kila jambo huwa linaanza na ugumu wake, lakini kusudio langu ni kukutana na wakuu wa taasisi wote na kuliwekea msisitizo jambo hili, watushike mkono manispaa. Tuna advantage kubwa kwamba taasisi nyingi za kitaifa kwa level ya mkoa ziko hapa, RA, TTCL na NSSF, PSSSF, nyingine ofisi ya mkuu wa mkoa na mashirika mengine. Ninajua wengi wanaweza wasipate muda, lakini kwa wale watakaopata muda, nikipata watu 40 tu au hata 50 kila Jumanne saa 12 asubuhi tunaingia pamoja watu 40, tunafanya jogging kuanzia manispaa mpaka maeneo haya au maeneo tutakaokubaliana, alafu tunarudi kujiandaa kuingia kazini. Saa 2 hivi unakuwa umeshaingia kazini. Kwa hiyo nitafutie watu 40, wakiongezeka sio mbaya, lakini minimum watu 40, najua wengine wataunga tela kwa siku zaje. Kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi, siku tatu kwa wiki sio mbaya. Lakini hili tumekubaliana, tulilijadili kwenye kamati yetu ya management na kukubaliana kwamba litakuwepo ya kila mwezi. Tukalili hivyo kwamba kila wiki ya kwanza ya kila mwezi Jumamosi tutakuwa tuna hili tamasha panapo majaliwa, unless kama kutakuwa kuna mwingiliano wa shughuli za kitaifa. Kama hujafanya mazoezi usijilazimishe, nenda aste aste, si ndio? Stage by stage, usishindane na wanafunzi. Lakini na wanafunzi pengine tutaliratibu vizuri zaidi. Kwa jinsi ninavyowaona hapa, yani kuna kitu kina miss. Kwa hiyo nitakaa na walimu wa michezo wa shule zote tuone jinsi ambavyo tunaweza tukadiscuss kwenye level yetu ya shule. Nafikiri kuna haja ya kujiandaa zaidi. Mwaka huu sina hakika tulikuwa wangapi kwenye michezo kitaifa, lakini haikuwa namba nzuri, nina kumbukumbu hizo. Kwa hiyo tukijiandaa mapema, kila kitu kinachoonekana kizuri jamani kina maandalizi. Hakina kukurupuka, hakina kuamka asubuhi na kusema mimi nataka niende nikashinde. Hapana. We have to make that connection kuanzia mwanzo mpaka matokeo tunayapata, nina hakika yatakuwa mazuri.